Tuko na kamati ya ufundi kabisa kutoka timu la Mata Village, dadangu Amweni hapa. Tuzungumzane pamoja na dadangu Ashaboko pamoja, tuzungumze nao waliwezaje leo mwezi wa Ramadhani, lakini ushindi wa kupata dawa imefanyika. Habari ya wewe?
Haya, habari safi tu.
Salama.
Yaani ni furaha, salama salama salmini.
Habari ya wewe dada?
Tunamshukuru Mungu.
Naona mavazi ya kazi.
Habari ndio hiyo.
Uko salama?
Niko poa kabisa.
Mbona wewe hujaendana na mavazi ya
Wewe si unaona nyeusi hapa ipo nimewakilisha, lakini hapa kuna chata jua kali. Series kali kabisa hii.
uchawi gani leo mmewaweza wa Crown?
Sisi tukiongelea uchawi gani, sisi uchawi wetu huwa unabadilika badilika. Hatuna uchawi
Na vile tukiutangaza hao wataenda kufanya.
Wataiga wakija na wao zile tulizowapiga wao, wanaweza kuwapiga wanaofuatia. Sasa tumewanyamazia kimya, atakayejichanganya kwa mara pili ndio tunabadilisha.
Tunamsubiri, yani tunamsubiri Konde Boy.
Timu ambayo mnaisubiri.
Tunamsubiri huyo kwa hamu huyo baba huyo. Pamoja ndugu yetu, lakini tutamuonyesha.
Japokuwa kwa hapa Crown nyinyi mmeona mna ushindani kabisa.
Ni ukoo wake, lakini tutamnyoosha.
Yaani kwanza hivyo viguu vyao kaa vijiti, mwanangu kucheza sikucheza, wakipigwa kidogo tu wameanguka. Yaani mtihani juu ya mtihani jamani.
Wameanguka.
Michezo tunataka watu waliokomaa.
Tumewaloga wale. Wale tumewaloga, tumewachia degedege.
Alikiba chali.
Yaani sisi kule mwisho tulipokuwa tumekaa kule ndio kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo tumekalia magoli. Tukinyanyuka huku bao linapigwa. Tukikaa chini tunasubiria.
Kwa maana yule goalkeeper wa Crown akigusa ndani.
Ndio maana yake.
Yaani sikiliza, sisi tumeanza na Crown, ije Mark 2, ije
Clown tulianza na ile nyingine tuliowafunga ile.
tulianza.
Buffalo Super
Yani hapa si ndio mambo yameanza. Tumeanza na Crown, lije Benzi, ije bodaboda, zije bajaji, sisi tunafagia kombe linakuwa
letu.
Kwenu.
la Mata Village.
Nyota njema huonekana asubuhi, mechi ya kwanza goli 5. Mfumo wa Yanga huu.
Wewe uogopi? Gusa, achia, nenda kwao. Gusa, achia, nenda Crown. Gusa, achia, elekea Crown. Umu tu. Umu tu.
Mimi
Zimeni mpaka za nje tusipite.
lakini bado nina furaha sana.
Ndio maana yake.
Na nguo nyeusi zinaonekana.
Mimi naomba niulize hili dangu ambaye ni kwa sababu pia ni msanii upo katika industry, najua umeigiza na wengi. Anatamani kujua kwenye ile ambalo limemtokea Nicole akiwa msanii mwenzenu wa kike. Huwa yapo haya mambo kwenye sanaa, makundi na magrupu mpaka inafikia hatua hiyo, kuna usalama huwa haupo katikati hapa?
Ya Nicole. Sijui mwenyewe ndugu yangu. Ndio kwanza ndo yeye ndo katu surprise.
Acha bwana.
Ndio kwanza tunamwombea kwa Mungu amsaidie avuke nyakati hizi kwa sababu yeye binadamu mwenzetu. Tunamwombea kwa Mungu hizi nyakati ambazo anapitia ziondokane, aendelee na maisha yake mengine. Kila
Nahisi kuna namna ameichafua tasnia labda kwa wanawake.
kajichafua mwenyewe, kwa tasnia ndio imefanya mambo yale. Kajichafua yeye mwenyewe pale tasnia kaichafua hizi. Au pale alivyoitwa kwa imeitwa tasnia kaitwa peke yake. Acha hizo ndugu yangu.
Inaonekana wasanii watu wanawaamini sana mpaka wanaamua kuweka hela zao.
Yeye mwenyewe ndo aaminiki, useme hawaamini. Watu wanaaminika mpaka wanaaminika tena, mpaka wenyewe wanajiogopa. Hivi ni mimi ndo naaminika hivi. Yeye mwenyewe yani jinsi walivyo mashabiki, wewe mwenyewe ndo unauvunja uaminifu wako. Sasa yeye ndo kauvunja. Au tuseme kwamba nyinyi waandishi wa habari mmoja akiiba basi ndo wote ndo jamani, kweli mambo haya?
Sio kweli.
Hapana, naye ni binadamu.
Labda mshewe mtafuta kuwasiliana naye labda kipindi pole au kumwambia bana, kwa nini mnafanya hivi, kumkanya.
Nani? Si mambo yamefanyika hata wiki hayana. Si mambo ndo kwanza ya moto, ndo kwanza mchuzi wa moto. Unaweza kuwasiliana naye ukaambiwa na wewe kumbe ndo hela tukiwa pesa napokea.
Mambo ya magrupu.
Sio kaambiwa wewe labda ndo ulikuwa nani group namba 2. Basi tumwache, ila mimi najua Mungu atamvusha kwenye hayo. Changamoto binadamu wote zinamtokea. Kila binadamu changamoto zinamtokea kwa namna yake.
Samaki akioza mmoja wanasema wameoza wote.
Peke yake akioza mmoja anatolewa, yule mmoja anawekwa pembeni, hao wengine wanachachuliwa vindimu vya mchina, pilipili ya mwendo kasi, kiugali kilaini, mvua kali, kitu cha moto.
Sasa sema na wasanii wengine ambao pengine wana tabia za kuunga vikundi, wasije wakalitokea kama ambalo limetokea kwa Nicole.
Tunawaombea Mungu. Sasa si mtu anaona jamani kwamba Nicole imemtokea hili, na sisi tunamwombea Mungu isije ikawa nyingine tena.
Sasa
Au unataka kila mtu amtokee?
hapana.
Basi tunaomba Mungu sisi.
Leo unaenda kama mchawi gani leo?
Mimi naenda kama mchawi fulani hivi. Si umenielewa? Ambaye sina baya.
Ndio. Mpaka nyakati nyingine wakubwa, tuko live.